Asante sana.
Majina kamili?
Kwa majina naitwa Jane Washeke Mwaniki.
Yes.
Na mimi nafanya na benki ya KCB na nafanya upande wa bima. Hasa upande wa bima ya afya.
Okay. Bima ya afya. Hasa bima ya afya.
Ndio.
Watu kwanza niulize tu ama ni okay. Kwa msikilizaji ambaye pengine haelewi bima ya afya ni nini, labda ungefafanua zaidi. Yes.
Asante sana. Bima ya afya ni bima ambaye ukiwa mgonjwa unachukua kadi, unaenda hospitali, unatibika. Ni unanunua hii bima. Ukinunua bima ya afya ni kama vile unaweza chukua SHA, lakini ni ya private SHA.
Okay.
So ukinunua hii kadi inakupatia hasa nafasi ya kwenda hospitali zote.
Okay.
Si lazima uende kwa hospitali za serikali, unaweza enda pia kwa hospitali za kuagiza. Hasa ile tunasema upande wa private hospitals. Hii bima itakusaidia kwa sababu ukipeana ile kadi kwa hospitali ambazo tumeweka pale, unaweza kutibiwa upande, tuseme waenda tu kuonekana, urudi nyumbani, ama ni mambo na dharura, ni lazima ulazwe na daktari aweze kukuangalia.
Okay. Sasa kama similiki account na KCB, naweza kuingia katika tawi lolote na mkasema kwamba ningependa kuchukua bima ya afya kama si I'm not a account holder?
KCB. Kabisa kabisa. Hii bima ni ya wana Kenya. Si waagizaji wa benki ya KCB peke yake. Hizi bima tumeangalia sana tukazi kulingana na vile tumefanya a lot of research na tukajua kwamba Wakenya wengi wanahitaji bima ya afya. Na pia Wakenya wengi wote si sawa.
Okay.
So tuko na bima kadhaa za kuhakikisha kwamba mahali mtu ako anaweza pata bima ambaye ni nafuu, achukue bima hiyo. Mahospitali ya kaunti ni mengi, anaweza enda pale aweze akapata msaada.
Okay. Sasa kipindi hiki mtu anajiuliza ni kutoka hela ngapi nipate outpatient service gani, inpatient, umeelewa?
Ndio.
Because kwanza kuambia watu chukua bima ni kazi. So kiwango gani cha senti? Kama ni outpatient, kama ni family, kuna dental, kuna inaitwa nini?
Optical.
Optical.
Kweli.
Kuna yani kuna mambo mengi, mtu wa familia, how many children?
Ndio.
Maanake kuna bima zingine nakwambia maximum of 3 4. Sisi tulizaa.
Kweli kabisa. Ningependa nikurudishe labda nyuma kidogo.
Ndio.
Tuzungumzie kuhusu kwa nini tuchukue bima ya afya. Bima ya afya ni ya maana sana kwa sababu wanasema uhai wetu huwezi linganisha na pesa.
Kweli.
Hakuna kitu unaweza linganisha uhai wa binadamu naye, na ni mzuri kwanza ukinge uhai wako.
Kweli.
So ukichukua hii bima ya